من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
الحمد لله. الحمد لله الحنان المنان العزيز الرحمن المعبود في كل الزمان. وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين. القائل وهو أصدق القائلين: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة تبلغ من رضوانه الأمل، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد، فأوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. وأحثكم وإياي على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. والله سبحانه وتعالى يقول: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. صدق الله العظيم. وقال عز جلاله: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا إلى آخر الآية. معاشر المسلمين، tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, mtume ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimletea watu watakaosimama na yeye katika da'wa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma zake na kwa mapenzi yake mwenyewe alimchagulia Mtume Muhammad katika miaka 23 aliyoishi, alimchagulia watu ambao watasafiri na yeye katika safari ya da'wa, na watu hawa ni maswahaba. Maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ni pote ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelichagua. Na Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani amewasifu kwa sifa mbalimbali. Aya nyingi kwenye Qur'ani Mwenyezi Mungu amewasifu maswahaba. Kwa nini? Baadhi ya ulamai wasema Mwenyezi Mungu amewasifu maswahaba ndani ya Qur'ani saddan lidhari'ati sabbi lahum, kwa sababu Mwenyezi Mungu yuwataka kuzuia watu wawatukane maswahaba. Na aya ni nyingi, lakini msome Mwenyezi Mungu aliposema Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'ala al-kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaghuna fadlan min Allahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-taurah wa mathaluhum fi al-injili kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghlada fastawa ala suqihi, mpaka mwisho wa aya hii. Aya moja ndugu zangu yatosha kutuonyesha utukufu na ubora wa maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Achilia mbali aya zilizomo katika Suratul Hashri, Mwenyezi Mungu alipoanza kusema lilfuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim mpaka mwisho wa aya. Kisha Mwenyezi Mungu, hawa ni muhajirin, kisha Mwenyezi Mungu akawataja ansar, walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min ba'dihim yuhibbuna man hajara ilayhim mpaka mwisho wa aya. Kisha Mwenyezi Mungu akawazungumza waliokuja baada ya masahaba, walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman mpaka mwisho wa aya. Achilia aya zilizomo katika Suratu Tauba za kuwasifu masahaba wa Mtume Muhammad. Achilia mbali aya zilizomo ndani ya Suratul Baqara zinazowasifu masahaba wa Mtume Muhammad. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi akasema, la tasubbu ashabi, musiwatukane masahaba wangu. Falau anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaban ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu. Mtume asema lau mmoja wenu, lau mmoja wetu sisi atatoa mali yake ikawa ni mengi ile mali kama mfano wa Jabal la Uhud, umetoa mali mpaka imefika mfano wa Jabal la Uhud. Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, hutofikia kibaba kimoja ya kile walichokitoa maswahaba, wala hutofikia nusu ya kile walichokitoa maswahaba bwana Mtume Muhammad. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hadithi mbalimbali amekataza watu kuwatukana maswahaba wa Mtume Muhammad. Na ni kama tulivyotangulia kusema ndugu zangu, maswahaba bwana Mtume Muhammad ni kundi maalumu ambalo Mwenyezi Mungu amelichagua ili liishi na Mtume Muhammad na liutetee Uislamu. Mwenyezi Mungu mwenyewe amelichagua lile kundi liishi na Mtume. Hakunichagua mimi, hakukuchagua wewe, kwa hikma zake yeye Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Ndugu zangu Waislamu, nikiyazungumza haya katika khutba ya leo, nataka tumwangalie mmoja katika masahaba wa Mtume. Nataka tumwangalie kwa sababu wakati nikiisoma tarikh ya huyu sahaba kuna maswali ambayo nilikuwa nikijiuliza. Yawezekana vipi mtu ambaye amesilimu ameishi miaka 6 katika Uislamu, lakini mtu huyu siku alipokufa kumeteremka malaika 70,000 wakalibeba jeneza lake? Ameishi miaka mingapi katika Uislamu? Miaka 6. Lakini siku alipokufa kuliteremka malaika 70,000. Hawa malaika hawajakanyaga ardhini kuanzia waumbwe na Mwenyezi Mungu. Walikanyaga siku aliyokufa huyu sahaba, wakalibeba jeneza lake, wakenda wakamzika, na baadaye wakarudi mbinguni, na hawajashuka tena ardhini, na hawatoshuka ila yaumil qiyama. Wameshuka kwa sababu ya mtu mmoja. Ameishi miaka mingapi? Miaka 6 tu katika Uislamu. Amefanya nini?
Sahaba ambaye siku alipokufa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema, nimewaona malaika washerehekea, nimewaona malaika washerehekea kwamba huyu bwana sasa yuwaja kwetu. Ni nani katika maswahaba ambaye ilifika daraja malaika washerehekea kwamba yuwaja kwetu? Na ni miaka 6 tu katika Uislamu. Sahaba ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam asema alipokufa arshi ya Mwenyezi Mungu ilitetemeka. Arshi ya Mwenyezi Mungu haitetemeki kwa kufa mtu, ila lazima mtu huyu awe ni mkubwa. Imefika vika vipi huyu bwana leo mpaka malaika 70,000 wateremke, mpaka malaika washerehekee, mpaka arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itetemeke? Watu walipokuwa wakimzika, walipokuwa wakimbeba wenda naye makaburini, na sahaba mwenyewe alikuwa ni mnene, alikuwa ni mrefu, mzito, lakini wakati wakiibeba jeneza yake wazungumza wasema, mbona jeneza leo ni nyepesi hivi? Mbona jeneza leo haina uzito wowote? Na huyu tuliyembeba alikuwa ni mtu mrefu na ni mzito wa mwili. Mtume Muhammad akawaambia wale mabwana wanaozungumza, nyinyi hamuoni, lakini kuna malaika 70,000 ndio waliolibeba. Nyinyi mmeweka mikono tu, lakini kuna malaika ndio walibeba jeneza lake walipeleka kaburini. Ni sahaba gani ndugu zangu? Ni Saad ibn Muadh. Saad ibn Muadh, sayyidu Bani Abd al-Ashhal, sayyidu al-Aus. Miaka siku aliyosilimu alikuwa ana miaka 31. Amesilimu chini ya mikono ya Mus'ab ibn Umair. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomtuma Mus'ab aende Madina, akawe balozi wake, awe mwalimu wake kuwafundisha watu wa Madina, kabla ya Mtume kugura kwenda Madina kwa mwaka mmoja. Katika mwaka huu ambao kwa Saad ibn Muadh ilikuwa ni mwaka wa 31, ndiyo mwaka aliyosilimu Saad ibn Muadh. Alipokufa Saad ibn Muadh alikuwa ana miaka 37. Amekufa ni barobaro, ana nguvu zake, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemzungumza katika hadithi mbalimbali. Saadi huyu ndugu zangu Waislamu, pamoja na uchache wa miaka aliyoishi, pamoja na miaka michache ambayo ameutumikia Uislamu, lakini ukimsoma misimamo yake katika dini na mambo aliyoyatumikia, mambo aliyomtumikia Mwenyezi Mungu na mtumi katika dini, hatuwezi sisi ambao tumempita umri, sisi ambao tumempita miaka, tukasema ya kwamba tumefanya, si kwambii robo wala si kwambii thuluthi, na kwambia hatujafanya hata ukucha wa yale aliyoyafanya Saad ibn Muadhi katika miaka 6 aliyoishi ndani ya Uislamu mpaka akaondoka duniani. Na leo ndugu zangu, tunataka tuangalie mawakifu, tuangalie visimamo ambavyo vitatusaidia katika maisha, kwa sababu baadhi ya mambo ambayo ukiyasoma katika tarikhi ya Saad ibn Muadh utaona ni mambo ambayo sisi leo twaishi nayo, lakini kwa sababu wenzetu walikuwa na misimamo ya dini, walichukua njia fulani za kwenda, na kwa sababu sisi tuna udhaifu katika dini, misimamo yetu imekuwa ni mingine. Kisha mimi nitaketi mahali nianze kuwatukana masahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Utakuja uketi mahali umsikie mtu awakashifu masahaba wa Bwana Mtume Muhammad, wakati walichokifanya masahaba ridwanullahi alaihim mmoja wetu hajaweza kukifanya. Nilizungumza wakati fulani hapa katika mimbari hii, nikamwambia siku moja Hudhaifa ibn al-Yamani alikutana na bwana maeneo ya Sham. Yule bwana akawa amwambia Hudhaifa ibn al-Yamani, shukuruni, nyinyi mmemuona Mtume, nyinyi mmepigana jihadi na Mtume, nyinyi Mwenyezi Mungu amewabashiria pepo, Kisha akamwambia, natamani na mimi lao ningelikuwa wakati wa mtume nikawa kama nyinyi katika kumtetea mtume. Muadhi akamwambia, shukuru kwamba hukuweko wakati wa mtume sallallahu alaihi wasallam, shukuru. Yule bwana amuuliza Muadhi, kwa nini wasema ni shukuru? Amwambia, kwa sababu kule kwenda kupigana jihadi chini ya bendera ya Mtume Muhammad ilikuwa ni fitna tosha ya kumtoa mtu katika dini. Aliyethubutu katika dini kipindi kile, basi ni kuonyesha ya kwamba imani yake haina mfano. Ndugu zangu Waislamu, angalia mawqif ya kwanza ya Saad ibn Muadh siku aliposilimu. Saad ibn Muadh pamoja na udogo wa umri wake, lakini jamaa zake walikuwa wakimtii, jamaa zake walikuwa wakimheshimu, jamaa zake walimtambua yeye ni kama kiongozi wao. Siku aliposilimu Saad ibn Muadh hakutosheka wala hakuridhika kwamba mimi ni Muislamu khalas. Alitaka Uislamu wake yeye uwaendee watu wengine. Alikwenda akasimama katika jamaa zake akawauliza, ma ta'uddunani fikum, mimi mwanihesabu nani kwenu nyinyi? Jamaa zake wakamwambia Saad ibn Muadh, wewe ni bwana wetu, wewe ni kiongozi wetu, wewe ni mjuzi wetu. Akawaambia maneno haya, akawaambia fa inna kalamakum haramun alaikum hatta tu'minu billahi wa rasuli. Kuanzia leo sitaki kuzungumza na mtu katika nyinyi, si wanawake, si wanaume, si watoto wadogo, mpaka nyote Bani Abdil Ashhal, maadamu mwanikubali mimi ni kiongozi wenu, mpaka nyote museme ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Amesilimu peke yake, lakini hajatosheka kwamba yeye ni Muislamu, autaka Uislamu utambae kwa familia yake, kwa jamaa zake, familia nzima, watu wote kwa sauti moja wakasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Huyu ndiye Saad ibn Muadh. Ndugu yangu Muislamu, nikisimama hapa na keti najiuliza mimi, katika miaka hii ambayo tuko ndani ya Uislamu, kuanzia tuzaliwe katika Uislamu mpaka leo tumefika umri huu, tumechangia nani kusilimu? Tumechangia nani kuingia katika Uislamu? Ni kipi ambacho tumekifanya tukaweza kumuathiri asiyekuwa Muislamu aingie katika Uislamu? Na yuwaingia katika Uislamu kwa sababu ameathirika na wewe, imma kwa maneno yako, ameathirika na wewe imma kwa tabia zako, ameathirika na wewe kwa tangamano lako, namna ulivyotangamana na yeye. Yule bwana akaona ya kwamba ikiwa Muislamu ni huyu, ikiwa Waislamu ni hawa, mimi nataka niwe Muislamu. Katika kitabu Mushkilatul Ghuluwi fi Din, alipokuwa akizungumza kwamba Uislamu ni dini sahali na kwamba Muislamu akijiweka vizuri Waislamu wataingia, aliandika mfano akasema kule Ufilipino, asema leo tunapozungumza kuna mamilioni ya Waislamu. Asema mtu wa kwanza kuitia Uislamu kule amemwandika jina, asema ni Abdullah al-Makhzumi. Kisha akaandika asema huyu bwana alipokwenda hakusimama kuwalingania watu kuambia silimuni. Yule bwana aliishi na watu vizuri, na ikifika wakati wa swala hutoa sajada yake nje akawa yuwaswali. Watu wakampenda tabia yake, watu wakampenda tangamano lake, wakawa wamuuliza, mbona kile ikifika wakati fulani wafanya hivi? Akawaambia hii ndiyo dini yangu. Watu wakataka kuijua dini yake. Katika kutaka kuijua dini yake akasilimu mtu wa kwanza, mtu wa pili, mtu wa tatu. Asema leo ukienda kule kuna mamilioni ya Waislamu wameathirika na mtu mmoja, namna alivyoishi nao. Ndugu yangu Muislamu, mimi na wewe tumemwathiri nani katika wasiokuwa Waislamu? Lakini muangalie Saad ibn Muadh ambaye kwamba ihtazza lahu arshu rahman, siku aliposilimu amesimama akawaambia jamaa zake maneno haya, Ikiwa mwanikubali kuwa mimi ni bwana wenu na mimi ni kiongozi wenu, basi nataka nyote museme ashhadu an la ilaha illa Allah. Na watu wote, kwa sababu wameathirika na yeye, watu wote wakaitikia shahada, na ikawa ni baraka kubwa. Uislamu wake ukaleta baraka kubwa kwa Bani Abdul Ashhal. Hii nukta ya kwanza ambayo ndugu zangu Waislamu lazima tukiondoka tuiangalie katika maisha yetu. Sisi ni Waislamu, lakini Uislamu wetu umemuathiri nani katika wasiokuwa Waislamu? Uislamu wetu umemuathiri nani katika Waislamu? Pengine kuna mtu pale nje yuwafanya maasiya, lakini alipokuona wewe namna ulivyojiweka, namna ulivyomtulivu, namna unavyomuogopa Mwenyezi Mungu, namna unavyojitunza, unavyojiwekea heshima, yule bwana akaathirika na wewe, akasema na mimi nitajiweka vizuri kama alivyojiweka yule. Wachilia mbali makafiri. Katika Waislamu nani ambaye ameathirika na wewe? Kwa hivyo ndugu zangu, hii ni nukta ya kwanza ambayo ni dharura tujiulize sisi katika maisha yetu. Angalia nukta ya pili ya Saad ibn Muadh ambayo ni lazima tukiketi tuifikirie, namna masahaba walivyokuwa na misimamo wakati wa jihad katika vita vya Badri. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipotoka na masahaba wenda kuukingamia msafara wa Makureishi, hawakukusudia vita, hawakukusudia kupigana. Na ndiyo maana ukisoma vita vya Badri masahaba ni maelfu ya watu, lakini waliotoka wakapigana vita vya Badri ni masahaba 313, kwa sababu watu wajua hakuna vita. Katika masahaba 313 waliokuwa wamebeba silaha ni watu 70, wengine wote hawana silaha. Kwa nini hawana silaha? Kwa sababu watu hawajua hakuna vita, lakini watu wakifika wakitahamaki waona vita vimesimama. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kuwashauri masahaba, tufanye nini? Sayyidina Bakari akatoa rai yake, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, ikiwa ni kupigana sisi tuko tayari. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa awauliza masahaba, asema ashiru alayya, nipeni ushauri, nipeni ushauri. Kila Sayyidina Bakari akisema akinyamaza, Mtume huambia nipeni ushauri. Saad ibn Muadh akatambua kwamba Mtume ataka kusikia rai yetu sisi Ansar, sisi watu wa Madina. Sasa yasome maneno ya Saadi aliyoyazungumza mbele ya Mtume Muhammad. Saadi amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah, kad amanna bika, sisi tumekuamini, wasaddaqnaka, na tumekusadikisha, washahidna anna ma ji'ta bihi alhaq, na sisi twakubali, tumeshuhudia kwamba uliokuja nayo wewe ni dini ya haki. Wa a'tainaka mawathiqana, na tumekupa wewe fungeto zetu, tumekupa ahadi zetu, ala sam'i wat-ta'a, kuwa tuko tayari kukusikiza na tuko tayari kukutii. Akamwambia Mtume, famdhi bina ya Rasulallahi lima aradta, kule ambako wataka tuende wewe tuambie tuende, hakuna kutushauri ya Rasulullah. Sisi tuamini kwamba uliokuja nayo ni dini ya haki. Ikiwa wataka tuelekee upande wa kulia, sema tuko tayari tuelekee. Ikiwa wataka tuelekee upande wa kushoto, sema sisi tuko tayari tuelekee. Kisha akamwambia Mtume, ya Rasulullah, nahnu ma'aka, sisi tuko na wewe. Inna la subrun inda liqa, sisi tukikutana na maadui ni watu wavumilivu. Sudqun inda alharbi, sisi tukiwa twapigana maadui sisi ni watu wenye ukweli, hatujui kudanganya katika masala ya vita. Mwisho akamaliza kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi kwako wewe hatutakuwa kama Bani Israil walipomwambia Nabii Musa, idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun, nenda wewe na Mungu mukapigane, sisi tuko hapa tumeketi. Sisi twakwambia ya Rasulullah, nenda kokote unakokwenda na sisi tuko tayari tuende. Akamalizia kumwambia Mtume, ya Rasulullah, lau utatwambia tuivuke hii bahari, sisi tuko tayari tuivuke hii bahari, maadamu ndiyo mapenzi yako na ndiyo matakwa yako. Mtume Muhammad akafurahi daraja ya mwisho kuliko maneno aliyoyasema Saidina Bakar. Mtume alifurahishwa na haya maneno.
Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaangalia maswahaba, akawahisabu, akawakuta watu 313. Mtume akasema iddatun ka iddati ashabi Talut, idadi ya watu wangu 313 ni kama watu wa Talut walipokwenda kupigana na Jalut, walikuwa ni 313. Mtume akawaambia twendeni tukapigane, hata wakiwa mbangapi, ni moja kati ya mawili. Mungu ashanambia, imma tuuliwe sote tuingie peponi, au tupate ushindi ambao utawashtua watu wote. Na watu wakaenda wakapigana, ikawa vita vya Badri ndiyo sababu ya makafiri kuingiwa na uoga, na ndiyo sababu ya wanafiki kurudi nyuma na wengine kubakia katika unafiki wao, kwa sababu ya izza walioipata watu 313 wakiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya watu hawa ni Saad ibn Muadh, ambaye maneno yake na msimamo wake ndiyo uliomsukuma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka akaona kuwa twendeni tukapigane na watu kama hawa. Hawa ndiyo masahaba ndugu zangu, na hawa ndiyo watu walioishi na Mtume, na hawa ndiyo watu waliouhami Uislamu. Leo sisi tukijifadhili, tukijisifu kwamba ni Waislamu, ndugu zangu, fadhila ya kwanza, fadhila ya pili, fadhila ya tatu na ya mwisho itarudi kwa masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Msome Saad ibn Muadh katika hadithatul ifki, wakati mama Aisha aliposingiziwa kuwa amezini na Safwan ibn al-Mu'attal, mke wa Mtume, na kumesimama watu takriban watano wakiongozwa na Abdullah ibn Ubay ibn Salul rasul munafiqin, watangaza mjini kwamba mke wa Mtume ametembea na fulani. Ndugu zangu Waislamu, mwanadamu akutukane kwa yote. Wacha mtu akutukane kwamba wewe ni mwizi, wacha mtu akutukane kwamba wewe ni mjinga, wacha mtu akutukane kwamba wewe sifa yoyote. Lakini mtu akiamua kukutukana wewe kupitia kwa mkeo, tafsiri yake ni kwamba heshima yako ashaibomoa. Mtu kukutukania mkeo kwamba ni mkeo na yuwatembea na mtu mwingine, watokeza vipi mbele za watu? Wawaangalia vipi watu wengine wakati habari zimetoka kuwa mkeo yuwatembea na mtu fulani? Na ndiyo Mtume haya maneno yalimuudhi sallallahu alaihi wasallam. Mtume akapanda juu ya mimbar, wakusanya masahaba. Kisha Mtume akawa awaambia masahaba, ni nani katika nyinyi masahaba wangu ambaye yuko tayari kwenda kunitetea kwa mtu ambaye yuwanitukania mke wangu? Ni nani katika nyinyi? Saad ibn Muadh ni katika Aus, Abdullah ibn Ubay ibn Salul ni katika Khazraj. Haya ni makabila mawili yalikuwa yakipigana. Abdullah ibn Ubay ibn Salul kule kwao katika Khazraj yuangaliwa kuwa ni kiongozi. Mtume auliza maswahaba, nani katika nyinyi kuna mtu yuanitukania mke wangu? Na kunitukania mke wangu ni kunitukana mimi. Ni nani katika nyinyi ambaye yuko tayari kwenda kunitetea huyu bwana aache kumtukana mke wangu? Saad ibn Muadh huyu tunayemzungumza akasimama ndani ya msikiti mbele ya watu wote, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, naomba umtaje nani. Ikiwa ni katika jamaa zangu Aus, basi mimi nimechukua dhamana ya Rasulullah, nitakwenda kumuua. Yani ukishuka juu ya mimbar utapata habari kuwa nishamuua, ikiwa ni katika jamaa zangu Aus. Na ikiwa ni katika ndugu zetu Khazraj, yuko ambaye yakutukana, ya Rasulullah, hapo ulipo kwenye mimbar toa ishara tu, sema ni fulani, nataka mumfanye hivi, kisha uangalie kitakachotokea hapo. Angalia watu walivyokuwa na misimamo katika dini. Ndugu zangu Waislamu, hakuna swahaba aliyekuwa yuwampenda mtumi ambaye hufurahi kumwona mtu yuwamuudhi Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa leo sisi watu wakimtukana Mtume tufanya maandamano, zamani watu wakimtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam watu walikuwa wakenda wakiua. Someni katika Bulughul Maram, bwana mmoja kipofu alikuwa ana ummul walad, ana mtumwa wake wa kike ambaye amezaa na yeye. Yule mtumwa wa kike masaa 24 ni kumtukana Mtume Muhammad. Yule bwana humwambia usimtukane, huyu ni mtume wetu. Yule mama yuendelea kumtukana na huyu bwana haoni. Siku moja akamuotea amelala, akapanda akamkalia juu ya kifua chake na ana sururu, akaliweka katika shingo, akambana mpaka yule mama akafa. Yuamuua nani? Yuamuua mama wa watoto wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu yuamtukana Mtume Muhammad. Someni katika kitabu Aljinayat, mtaipata hadithi hii. Siku ya pili watu wakamwendea Mtume wakamwambia, ya Rasulullah, fulani amemuua ummul waladi wake. Mtume akamwambia mleteni. Amuuliza, mbona umemuua ummul waladi wako? Yule bwana amwambia Mtume, kwa sababu kazi yake ni kukutukana, na mimi nimemkataza siku zote asikutukane, lakini hakomi, kila akiketi ya kutukana wewe. Mtume akamwambia maswahaba, shuhudieni kwamba damu ya yule ummul waladi imekwenda upuuzi, huyu bwana hachukuliwi kisasi. Kuonyesha ya kwamba, na ndiyo maneno aliyoyazungumza Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah katika As-Sarimul Maslul, katika As-Saiful Maslul aliposema yoyote anayemtukana Mtume Muhammad hukumu yake ni kuuliwa. Saad ibn Muadh amwambia Mtume, ya Rasulullah, ikiwa ni katika jamaa zangu Aus, kazi yake niachie mimi, kiasi cha kushuka juu ya mimbar utasikia nishamuua. Lakini ikiwa ni katika Khazraj, twambie watakaje? Ukitoa ishara sisi tutaipitisha ishara kama hiyo. Mtume hakutoa kauli yoyote, akashuka juu ya mimbar. Maswahaba ambao wameishi umri wao, lakini kazi yao, fikra yao ni kumtumikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Muangalie Saad ibn Muadh katika mawqif ya mwisho kwa sababu ya wakati. Muangalie katika mawqif ya baada ya vita vya Khandaq. Mtume Muhammad alipoambiwa aende akapigane na Bani Quraidha, Mtume Muhammad ashawashinda Bani Quraidha, ashawafanyia hiswari siku 25, mpaka Bani Quraidha wamesema wako tayari kushuka chini ya hukumu ya Mtume. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam abauliza Bani Quraidha, mwataka nani atoe hukumu kwenu nyinyi? Bani Quraidha Mayahudi. Bani Quraidha wakafikiria ni nani rafiki yetu ambaye atatutetea? Wakasema rafiki yetu ni Saad ibn Muadh, huyu ni rafiki yetu na hatotoa hukumu mbaya ya kutudhuru. Wakati huu Saad amepata jeraha katika vita vya Khandaq, ni mgonjwa, akabebwa akaletwa mbele ya Mtume Muhammad, na Bani Quraidha wamejaa katika uwanja watu 900, wake kwa waume, watoto kwa wakubwa kwa watoto. Mtume amwambia Saadi, hawa wamesema hukumu yao uitoe, wataka kutoa hukumu gani? Angalia ndugu zangu kwamba Uislamu, mtu akiwa Muislamu ni lazima Uislamu kwake uwe mbele kuliko urafiki. Mtu akiwa Muislamu ni lazima Uislamu kwake uwe mbele kuliko ufamilia. Mtu akiwa Muislamu ni lazima Uislamu kwake uweko mbele kuliko ubaba na umama. Uislamu kwanza. Amwambia Mtume, ya Rasulullah, hukumu yangu nitakayoitoa kwa hawa marafiki zangu ambao wamefanya khiana ya kutaka kukuua wewe. Amwambia Mtume, hukumu yangu Mwenyezi Mungu hatonilaumu. Natoa hukumu wanaume wote ambao wamebalighi wote wauliwe, watoto wadogo na wanawake wote wafanywe mateka, na mali yao yote iwe ni mali ya Waislamu. Hukumu hii hawatolei watu wengine, awatolea watu ambao zamani ni marafiki zake, watu ambao alikuwa akifanya biashara na wao, watu ambao alikuwa ana ukuruba na wao. Lakini kwa kuwa mambo yamefika katika mpaka wa Uislamu, mambo yamefika mahali pa Mungu na Mtume, amewaacha marafiki, Amewaacha watu waliofanya nao biashara, amwambia Mtume, natoa hukumu watu hawa wauliwe. Mtume akafurahi, akamwambia Saadi, laqad hakamta fihim bihukmi llahi wa rasuli, hukumu uliyoitoa kwa hawa watu ndio hukumu ambayo Mwenyezi Mungu na mtume walikuwa waitaka. Ndugu zangu, huyu ndiye Saad ibn Muadh, ndiye mtu ambaye tumesema ameishi miaka 37, ambapo ukiangalia wengi wetu utaukuta umri huo tushaupita, lakini ameishi miaka 37. Ndani ya Uislamu ameishi miaka 6, lakini siku aliyokufa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amwambia mamake Saadi, amwambie usihuzunike, laqad ihtazza limauti ibnika arshur rahman, arshi ya Mwenyezi Mungu imetetemeka kwa sababu ya kufa mtoto wako. Siku aliyokufa tumetangulia kusema, Mtume asema malaika walikuwa wakisherehekea kwamba Saad ibn Muadh leo yuwaja kwetu. Siku alipokufa kumeshuka malaika 70,000, hawajawahi kuja ardhini, wamekuja kuibeba jeneza yake wampeleka kaburini aende akazikwe. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameketi katika masiku hayo hayo, ghafla ameletewa juba zuri, kitambara kizuri laini. Mtume akakifungua, akalifungua lile juba, ikawa akiangalia kile kitambara. Masahaba kila mtu yafurahi, amwambia Mtume, ya Rasulullah, kitambara chake laini sana, kitambara chake kizuri sana. Mtume akawaambia masahaba, la manadilu Saadin fil janna ahsan min hadha, vitambara ambavyo Saad ibn Muadh kule peponi anavyo hivi sasa, amevivaa hivi sasa, ni vizuri kuliko hata hichi mnachosema kuwa ni kizuri. Yani Mtume yuko ardhini, lakini yuwamzungumza Saadi kama kwamba yuko mbele ya macho yake. Ndugu zangu watukufu wa Islam, namalizia khutba kwa kuzungumza kuishi miaka mingi katika Uislamu si tatizo. Umeacha athari gani katika Uislamu? Ishi miaka 100, lakini suali katika miaka 100 waenda mbele ya Mwenyezi Mungu ni kitu gani athar ambayo watu huku nyuma watakuzungumza ambayo kwamba umeiacha katika Uislamu? Waenda mbele ya Mwenyezi Mungu ni kitu gani ambacho utamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, katika miaka 40 na 80 yote ulionipa katika Uislamu mimi nimechangia hichi? Ndugu zangu, ikiwa hatuwezi kuwavuta watu wengine waingie katika Uislamu, basi tutoshekeni kujivuta sisi tubakie katika Uislamu. Ikiwa hatuwezi kuwaathiri watu wengine wakaupenda Uislamu, basi angalau sisi wenyewe tuathirike sisi ili tubakie katika Uislamu. Huyu ndiye Mtume na hawa ndiyo maswahaba ambao walikuwa pambizoni mwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na leo tulisema tumwangalie Saad ibn Muadh na yale mawaqif ambayo alisimama nayo. Mwenyezi Mungu inshallah atupe mapenzi ya kuwapenda maswahaba wa Mtume. Mwenyezi Mungu inshallah atuingize peponi kwa shafaa ya Mtume na shafaa ya maswahaba wake, na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu subhanahu.